Mwanangu, tumia muda vizuri, angalia maisha yako, maana yake mimi ninavyofahamu wewe, haya sio maisha yako. Angalia kuna vitu vingi vya kufanya baadaye. Angalia muda wako pia na maisha yako na familia yako pia mwanangu. Sawa mwanangu?
Baba, unamaanisha nini kusema hivyo?
Kuna vitu vingi usivyovifahamu, usivyovijua mwanangu. Hebu kaa na mke wako, kuna siku atakuja kukuambia ukweli juu ya mambo yote ambayo yaliyopo hayo mwanangu.
Mke wangu?
Oh na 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 na, on time, on time, on time. Ukithamini muda utafanikiwa, na usipothamini muda hautafanikiwa.
Ogi. Vipi, mbona haraka hivyo? Unaenda wapi? Na unajua leo ni siku yako ya usafi.
Ah, kumbe leo siku yangu ya usafi.
Mm.
Ah, nilijisahau kuna sehemu niko naelekea nina haraka kidogo. Sasa fanya kitu kimoja.
Mhm.
Wewe siku unafagia hapa. Basi fanya umalizie afu mimi nakuachia hii hela hapa.
Mm. Eh. Mm. Hela tena?
Eh.
Hamna, we hata usijali.
Kwa nini sasa?
Au usijali tu, mimi nitafagia kila kitu kitakuwa sawa, ila usijali.
Basi sawa, mimi ngoja niondoke.
Basi sawa, huko unakoenda usisahau kurudi na vizawadi.
Poa.
Sawa.
Dada samahani. Kaka chumba iko cha mwanzo ukaenda.
Uswahilini kumeanza kuchangamka sasa. Hivi wewe dada una akili kweli wewe? Ulivyopita hapa hadi unapitiliza huko kwenye hicho chumba ulichoenda kumtafuta huyo mtu sijui nani. Huku ni yaani ulikuwa hujaniona, tuseme mimi ni mweusi sana, kisiki au vipi? Afu dada wengine kama machizi, watu tumeamka hatuelewi saa hizi, asubuhi hatujala, mchana hatujui tutakula nini. Unakuja tu hapa, umepita, umerudi, unaenda, unarudi, unakuja hapa unajifanya unanisalimia. Haya, mimi salamu yako inanipa nini? Inanipa chakula, inanipa ugali, haya nimeshiba. Alafu unaniita dada, mimi na tunatoka tumbo moja au? Sasa sikiliza, siku nyingine ukiona kuja kwenye hii nyumba hii, ukiniona mimi, yaani usinisemeshe. Maana naweza nikakutia vichwa, hapa wewe ukaanguka ukafa tu kabisa. Mami nishachanganyikiwa, nishavurugwa, alafu sielewagi watu kama nyie. Umenielewa we dada? Alafu sasa sisi watu wa Uswahilini hatunaga pigo hizo. Hizo pigo unazoleta ni za kishamba. Sasa kana hii, watu wa Uswahilini tunasemaga kodi yotembea nayo kokote. Unapofika sehemu za watu salimia, usijione wewe mzuri. Kwani una nini wewe? Kwani una nini? Yaani unajiona wewe nani? Unajikuta nani kwa mfano? Kana hii 1445, tembea nayo, ishi nayo afu ondoka. Ondoka dada, unachefua, nitakuvuruga, nitakuharibu hiyo sura. Dada ondoka.
Okay, sorry.
Hey. Okay, sorry hiyo ya kiatu au? Nini?
Mke wangu,
Be.
jana nimekutana na baba, na baada ya kukutana naye nimezungumza naye mambo mengi sana, lakini kuna mazungumzo nimeongea naye amenishtua sana. Ameniambia kwamba kuna vitu unavifahamu na amesema nikufuate uniambie. Je, ni vitu gani hivyo mke wangu ambavyo wewe unavifahamu? Alafu
Hivi mume wangu, unajua mali za humu ndani zote ni za mdogo wako Lizi?
Lizi, wewe umejuaje?
Ndiyo. Mimi nimejua yote kabla mimi na wewe hatujaoana.
Unajua mke wangu sijakuelewa vizuri. Lizi huyu mdogo wangu?
Ndiyo. Sasa hapo cha kufanya mume wangu, yaani fanya mambo yote kabla Eliza hajajua. Yaani fanya chochote mimi na wewe tuwe wamiliki wa hizi mali.
Ah? Naona uko bize kweli kweli.
Hii kama michizi, uwaubiza mmenipa nyie.
Yesi nakuja hapa kukuambia jambo la maana afu unajibu shombo. Kuna watu wanagawana mtaani huko.
Kwendeni bwana, nyie nishazoea.
Hivi mmetoka huko mkaona mje mnitanie hapa.
Uvipi? Kuna watu wanagawa hela mtaani huko wanajibu shombo.
Wewe kweli? Alafu nani acha masiara. Unajua ninavyopenda hela eh?
Oh, nani tutampiga huyu? Achana naye tuondoke zetu.
Wewe nani subiri.
Mume wangu.
Kumbe upo huko.
Nilikuwa nafanya fanya usafi, si unajua tena mambo yetu sio wanawake.
Ah, ndio maana nimeamka sijakuona.
Niliamka mapema nikasema nije nimsaidie saidie dada kazi kufutafuta hapa.
Na unapenda sana kufanya usafi. Alafu unajua kuna kitu ambacho mimi nakipenda sana kwako. Ni usafi tu.
Kweli.
Yaani katika vitu ambavyo nimevipata ni bahati, ni mwanamke ambaye anapenda sana usafi.
Ndio kawaida yetu sana wanawake asilimia kubwa.
Okay, sawa mke wangu. Sasa mimi nataka kutoka.
Wewe unatoka tena?
Nataka kutoka mara moja ila sitochelewa kurudi. Sawa.
Ah, basi uangalie angalie huko barabarani mume wangu.
Okay, nachokitaka sasa uwe makini. Si unajua uko peke yako nyumbani hapa. Okay, sawa. Sasa baadaye.
Bye. Una safari njema eh?
Haya, baki salama. Bye.
Bye.
Wewe vipi, mbona mkuku mkuku?
Yaani shoga yangu nilikuwa niko nafagia uwanjani kwangu pale. Nimefagia muda sipite navi pamoja na mwenzie. Wananiambia mtaani huko kumeshachafuka, kuna gaiwa hela sijui bosi gani.
Kwanza nataka nijue huyo bosi gani anayegawa hela. Alafu sasa hapo hapo kwanza. Yaani hapa nilikuwa naenda kwa kina Laula. Na mdai hela yangu toka mwaka juzi hajanipa. Sasa nilikuwa naenda kumwashia moto huo. Sasa ulivyoniambia kuna watu wanagawa hela, twende kwa wanapogawa hela kwanza wapi? Huku huku.
Huku shoga yangu tuondoke, twende.
Sasa twende. Twende sasa.
Sasa nimewaita hapa. Kuna kazi maalum nataka niwape kila mmoja. Na nimewaita hapa kwa sababu nyie nawaamini sana. Si kazi ya kwanza kufanya na nyie. Kwa hiyo naamini hamtoniangusha. Sasa mpango uko hivi. Umemwona wewe?
Ya, nimemuona.
Nahitaji umfuatilie. Uwe naye karibu zaidi. Na udhaifu wa huyo mwanamke ni mwanamke anayependa sana watoto wadogo. Kwa hiyo nahitaji utumie udhaifu wa kimapenzi ili uweze kukamilisha jambo ambalo nahitaji ulifanye. Tumeelewana?
Okay, sawa, nimekuelewa.
Umeiona hiyo picha?
Yeah.
Nimekupa hii kazi kwa sababu naamini unaiweza. Huyu mwanamke nitakupa location, ni wapi anapatikana na sehemu gani anapenda sana kuwepo. Nahitaji umfuatilie pia, uwe naye karibu hatua kwa hatua, nini anafanya. Nahitaji unipe data zote kuhusiana na yeye. Umeelewana?
Kwa hilo wewe ondoa shaka. Hii kazi yako nitaifanya kwa uhakika kabisa. Ondoa shaka, limeisha.
Labda niwasisitizie kitu kimoja. Kazi zangu huwa napenda ziende ndani ya muda. Huwa sipendi uzembe katika kazi zangu. Kwa hiyo nahitaji mfanye kazi zangu mkiwa ndani ya nini? Ya muda. Tumeelewana?
Okay. Nimekupata. Ila sikia, unanijua vizuri mwanangu. Yaani mi kabla sijafanya kazi lazima uzingatie pesa kwanza. Na ndio maana nakukumbusha.
Hivi forget. Nilisha kuzingua katika masuala ya pesa.
Hujawahi, ndio maana nakukumbusha.
Sasa kwa nini uniamini? Kuhusiana na pesa msio na wasiwasi. Pesa ni kitu kidogo sana kwangu.
Fanyeni kazi, kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa, mimi kazi nitakufanyia vizuri, sitakuangusha.
Zingatieni, sihitaji kazi yangu ichukue muda. Nadhani mmenielewa vizuri sana.
Okay, tumekupata.
Okay, sawa. Na mambo mengi ya kufanya, naomba niwaache.
On time, on time. Ukithamini muda utafanikiwa.
Sasa ndo mambo gani haya? Ukipata taarifa uwe na uhakika nazo. Haya, wewe taarifa ulizozipata una uhakika nazo, umezizoa mpaka kwangu. Haya, hizo hela ziko wapi?
Hivi wewe kweli una akili timamu wewe?
Kwa mimi sina akili.
Hauna akili kwa sababu wewe nilivyokupa taarifa ulizihakiki. Si nimekukuta njiani nimekuzoa kama mzigo ndugu yangu, na wewe ukaanza hadi viatu umetupa. Shoga yangu wewe usinichambe. Wewe mwenyewe una akili hapo unapotakiwa kuilaumu akili yako sio mimi. Kwa sababu wewe mwenyewe nimefika nakupa taarifa, ndugu yangu kuna hela inagaiwa huko. Mbio. Bora hata mimi mwanzo nilikuwa nafagia fagia, nilikuwa sijui nitakula nini leo asubuhi, cha mchana nitakipata. Kwa nilivyopewa taarifa leo, kama unavyojua napenda hela. Nikakimbia. Na wewe nimekutana nawe nimekuzoa njiani umeenda. Sababu unamlaumu nani? Hebu niache kwanza. Mimi mwenyewe hapa hata sielewi.
Kwanza hapo hapo nimekumbuka. Kumbe unajua nilikuwa na safari nyingine ya kwenda kwa Laula kuchukua hizo hela. Kwa hiyo hapa sasa hivi mimi nakuacha, nenda zangu huko kuchukua hela za uhakika maana nimechoka hapa nilipo nipo hoi.
Hapo ulipo najua uko hoi umechoka. Subiria niende ndani nikachukue mkeka, nije tukae hapa tupumzike. Baada ya hapo utaenda. Hapo ulipo na hiyo mnyama yako najua miguu yote inakuuma, mapaja yote hayana hali.
Kachukue sasa huo mkeka, yani nimechoka, wewe ungejua hapa. Ehe, bora hata umejileta mwenyewe. Mguu ulikuwa unatoka kwa huyu unakuja kwako, nataka hela yangu.
Si nilikwambia kuwa mtu wa pili kuna mtu nimemgaia. Mtu wa tano nitakugaia. Kwani ukuelewa?
Kwa hiyo nataka kusema hiyo hela mimi nilikuwa sina shida nayo, au sio?
Wewe siku nayekwambia kwa nitakupa mtu wa tano kuelewa?
Na unazingua muda mwingine. Sasa hiyo hela hiyo mtu wa tano. Sasa niletee babaifu. Mtu wa tano anaitaka hiyo hela yangu.
Kwani sikupi? Nimekuahidi mtu wa tano nakupa hela yako. Usijali.
Haya, kama hivyo sawa. Karibu kae.
Nino, samahani. Naona pale mlango wangu umefungwa, afu mimi nahisi kabisa funguo sikuenda nayo nimeisahau.
Yaani asubuhi ulivyoniaga vile, nilipita maeneo karibia na chumba chako. Kwa nikaona mlango upo wazi, nikajua kabisa umesahau. Nikaona sio mbaya, nikaingia ndani, nikachukua kufuli yangu, nikafunga huku na ubaya.
Okay, sawa. Naomba basi funguo niingie ndani.
Basi sawa.
Yule atakuwa ndani kaiba. Namjua.
Wewe naye yule shoga yako una imani naye kwenye kuiba tena.
Nitolea macho kama hivi. Nitolea macho kama hivi.
Hey, huku. Vipi sasa?
Mume wangu.
Vipi mke wangu?
Safi, karibu.
Asante. Vipi unaendeleaje lakini hapa nyumbani?
Ah, niko poa, sijui uko toka.
Namshukuru Mungu kila kitu kiko sawa kabisa. Mama yuko ndani?
Mama hayupo, aliniaga asubuhi akaondoka mpaka sasa hivi sijamuona.
Mama naye anapenda kutoka toka. Okay sawa, mimi ngoja nikaoge nipumzike maana nimechoka sana.
Sawa, lakini hata pia Feliz na yeye aliondoka, hajarudi mpaka sasa hivi.
Atajijua mama na mwana. Ngoja nikaoge nikapumzike kidogo.